Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Kikubwa tumepata pointi 3. Kama nilivyosema jana kwenye interview pale, nilisema lengo letu ni kuendelea na ushindi. Kama tunaweza kupata pointi 3 ugenini, kwa nini tusipate nyumbani? Vijana wamepata maelekezo ya benchi la ufundi na wameyafanyia kazi. Kwanza niwapongeze vijana, wamejituma, wamejitolea, lakini wamefuata maelekezo kwa ufasaha, imepelekea tumepata pointi 3. Wanapiga mipira mirefu na wanataka kusawazisha magoli. Kwa hiyo tukaamua sasa na sisi tufunguke, tupunguze idadi ya viungo ili tushambulie kwa kuwazuia wale mabeki wao wasije wakaongeza idadi ya namba kwetu. Nafikiri hilo tulikuwa tumeliona.
Tumemaliza mchezo mgumu dhidi ya Namungo. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Namungo walikuwa wanahitaji matokeo ya leo kwa sababu mechi ijayo wanaenda kucheza na Simba. Lakini ukija kwa upande wangu binafsi kuhusu mbio za ufungaji bora kwangu naona bado ni mapema. Binafsi mimi nipo nipate point 3. Habari za ufungaji bora kwangu sio issue kubwa sana. Issue kubwa kwangu ni kuhakikisha Mbeya City inapata point 3. Nahisi issue kubwa ni mwalimu wetu yani. Mwalimu wetu ndo anatufanya tunakuwa bora katika uwanja wa mazoezi yani. Kwa hiyo tukija katika eneo hili tuna copy, tuna kupaste vitu ambavyo tunajifunza mazoezini tunaleta hapa. Ni issue kubwa ya mafanikio ya Mbeya City kwa sasa naweza kusema ni mwalimu wetu yani. Tunashukuru Mungu, combination imekuwa nzuri. Sisi kama wachezaji tunaongea kuhakikisha tunafanikisha Mbeya City iwe vizuri na tunasisitiza kwamba tutaendelea kupambana ili kufanikisha malengo yetu.
Labda la mwisho kwa
Kwetu ni kitu kizuri, tumepata momentum nzuri, tumecheza michezo kama mitatu minne hatujafungwa. Ni kitu kizuri kama timu yani. Kwa hiyo tukiendelea hivi tunapata muunganiko mzuri kama timu na nahisi kwa mtindo huu wa kutofungwa michezo mitatu mfululizo au minne inatupa confidence kama wachezaji, kama timu ili kuendelea kufanya vizuri zaidi yani.